Lakini namba moja, machifu walikuwa lao moja, kwa sababu serikali ilipokuwa inawafuata kwa njia ya chini chini, walitoa huduma zao na kufanikisha jambo hili sana kabisa kabisa. Sasa hili unaniambia kwamba hii hali ipo au vipi? Hali hii inaweza iwepo au inaweza isiwepo. Mimi sitaki kuongea kinafiki. Serikali ina kazi ya kufanya ili huu umoja uwepo, kwa sababu vita, hakuna mtu anayetaka vita. Hakuna mtu anayetaka leo atoke nyumbani kwake adrive gari aende akagonge. Haiwezekani. Ni bahati mbaya. Sasa vita kama vita inaweza ikajitokeza wakati wowote, na ndio maana serikali inaajiri askari wakati wote na inanunua vifaa vizuri vya kisasa wakati wote, na inajaribu kutengeneza askari hawa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuchukua teknolojia za kisasa, kwa maana kwamba vita ni kama kifo, inaweza kujitokeza wakati wowote. Sasa hii ni serikali yenyewe, labda tukumbushe tu kwamba wasimame watutengenezee umoja huo, kwamba machifu watambue wapo, na vile vile shughuli zingine za kijamii za kukusanya watu watengeneze umoja, serikali hilo isijisahau. Lakini lingine labda niombe tu kwamba niliweke sawa kwamba tokea Rais Samia alivyotaja atakuwa karibu na machifu, hii hali inaleta mkanganyiko sana. Serikali iangalie, naomba hii itoweni ili ionekane, iangalie kwa makini sana. Nchi hii ina mikoa mingapi? Nikuulize, ina mikoa mingapi? 20 na ya leo ukiwataka machifu wapo zaidi ya 100 mpaka 200 wanafika, wanatokea wapi? Kwa maana hii sasa italeta mkanganyiko wa hali ya juu kwamba hivi vitu serikali isimamie. Kwa mfano mkoa wa Morogoro ni Morogoro na Mashariki, kusini mashariki. Dar es Salaam, Pwani, Morogoro tumepakana na Iringa. Huku mashariki ni kusini mashariki. Na kwingineko hivyo hivyo hivyo, kuna magharibi na kaskazini. Lakini leo kuna machifu zaidi ya 200. Sasa mwisho wake watakuja kutaka bendera hawa watu. Kwa hiyo hii kitu najaribu kutoa tahadhari, serikali iangalie hili eneo la machifu. Linaleta migogoro, watu wanapelekana mahakamani, watu wanapelekana mapolisi kwa kutaka uchifu. Ndani yake kuna nini uchifu? Na hapa Morogoro napo ushaanza. Mchaga anataka kuwa chifu kwa sababu babu yake alirithi jina la babu, baba yake alirithi jina la babu yake huko alikuwa chifu. Sasa yeye naye Mchaga leo mjukuu anataka kuwa chifu. Sasa hii inaleta taharuki, italeta mkanganyiko mkubwa sana. Naomba hii toeni ili nchi viongozi wa juu waone. Asante.
Bali watu wanasimama kuwaenzi mashujaa wao, na sisi Morogoro tumefanya wajibu wetu wa kuwaenzi mashujaa hao, lakini pia kupeleka ujumbe. Umeniuliza ni nini tunachoazimisha kwa watu wa Morogoro. Tunakumbushana tu hapa kwamba ile kujitolea, sacrifice ile ya mwisho kabisa ya kuihami taifa letu na kulienzi taifa letu ni la kila mmoja wetu popote ulipo. Kwa hiyo Morogoro na sisi tumechangia, na pale tutakapohitajika kusimama kwa ajili ya kulihami taifa hili tutasimama. Watu wa Morogoro tutakuwa mstari wa mbele kabisa. Mimi nakumbuka mwaka 78 wakati tunakwenda vitani, sisi wengine tulikuwa tumemaliza shule ya msingi tunakwenda sekondari. Na wakati huo jambo kubwa kabisa ambalo naweza kulikumbuka ni kwamba walikwenda wanajeshi ambao ni wanajeshi kutoka makambini, lakini pia kulikuwa na mobilization, kulikuwa na kukusanya watu wa Tanzania wengi sana waliokwenda JKT, waliokwenda Mgambo, waliokwenda nini. Kwa hiyo katika jambo hili Watanzania wanawake na wanaume kutoka bara, kutoka Zanzibar, kutoka Mtwara, kutoka Kilimanjaro, nchi nzima ilisimama katika kulihami taifa hili. Na lile ndio katika mambo ambayo nakumbuka ukubwa wa mobilization ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote bila kujali makabila yao, bila kujali wanatoka wapi, bila kujali dini zao.